Aaron Stone Mpunga, ni dereva. Sasa changamoto nilionikuta hapa ni kutoka Bukoba kwenda kupakia Mirunda nielekee Katoro. Sasa tayari mimi nimeshapakia gari kwenye kivuko. Sasa nimekashuka, kushuka nikafika mwisho sasa nikaambiwa kwamba niwashe gari. Niliwasha gari nikaambiwa kwamba nirudishe nyuma kidogo. Yaani nimerudisha nyuma kidogo tu, lakini ndio hapo kivuko kikanyanyuka na gari kuporomoka majini. Sasa iliporomoka majini, sasa hata mimi mwenyewe ikanipeleka huko iliko kuhamia tu, harakati za kujiokoa, gari nayo inazidi kuzama tu, itabidi nipande juu ya kibini. Natua baadaye ikafuata wakaja kuniokoa na pale nilichoanza kwenye harakati ya kujiokoa, lakini nitaka niruke, lakini walioko pale karibu walinikatalia nisije nikaruka, maana ningeruka yale maji yangenipeleka mbali zaidi. Kwa hiyo nikavumilia tu kukaa kwenye gari. Kwa sasa nikavumilia kukaa kwenye gari, nikapeleka kama ikagota sehemu. Kwenye gari tulikuwa na watu wawili, kwa jumla tulikuwa watatu, lakini wao walikuwa wako kwenye gari. Sijaweka vibaya, ingelikuwa niweka vibaya labda ingeangukia hapo katikati, lakini ilikuwa tulikuwa tunamalizia safari. Kwa ushauri wangu labda tu hapa kipindi wangejenga daraja tu ili wananchi waendelee kupata usafiri bora. Utaratibu wa kutoa gari, kwa sababu uongozi ulishafika hapa, kwa wamesema taratibu zitafanyika asubuhi kwa kuitoa gari kwa siku ya kesho.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.